Washtua wanapoambia tunafanya kile ambacho huwa tunakifanya mara zote. Hapa ni Truth Media, sehemu pekee ambayo tunakupa zile stori zote za burudani ambazo zinafanya poa sana. Naitwa Kudro Kaiza. What you supposed to do right now ni kumake sure unatufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, especially Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Truth Media, na pia usisahau kwenda kule mjini YouTube kusubscribe YouTube channel yetu ya Truth Media, mradi kuhakikisha unapata zile updates zote kwa muda na wakati sahihi. Sasa leo ni Jumanne fulani ambayo imepoa sana, lakini ni tofauti kidogo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, especially Instagram, baada ya bibie Paula kuamua kuwatolea uvivu wale watu wote ambao wanamsema vibaya kuhusiana na mpenzi wake mpya Marioo. Kumekuwa kuna issue nyingi sana since Paula ingia kwenye mahusiano na Marioo, na hivyo vitu vimepelekea Paula leo hii kuingia kwenye Insta story na kutype vitu ambavyo vimezua taharuki kubwa sana, kwa sababu mtu kama Paula ametoka kwenye mahusiano na Rayvanny Vanny Boy na hivi sasa yupo kwenye mahusiano na Marioo. Kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea chini chini. Sasa Paula leo ameamua kuingia kwenye Insta story yake na kuandika kitu hichi hapa ambacho nakusomea hivi sasa. Ifike mahali muheshimu maisha ya mtu binafsi. Nina haki ya kuwa na mtu ninayempenda kama watoto zenu, ndugu zenu na nyinyi wenyewe mnavyofanya. Tofauti yetu nyinyi mnafanya gizani na mimi nimeweka hadharani. Paula hakuishia hapa na akaendelea kwa kusema kwamba wengi ni mama zangu, mnaongea kwa hasira vitu ambavyo sio vya kweli. Natumia lugha nyepesi sana, achaneni na maisha yangu. Nilimpenda wa kwanza nikawatambulisha, tukaachana. Mlikuwa mnatakaje? Nisideti tena au nideti kisirisiri? Pambaneni na maisha ya watoto wenu, achaneni na maisha yangu. Paula akamalizia kwa kusema kwamba only God can judge me. Nyie waungu watu kwenye mitandao, huu muda mngetumia kuabudu makanisani, msikitini, mngekuwa mmeokoa roho za watu wengi sana hapa nchini kuliko hichi ambacho mnachokifanya. Hashtag nimewachoka. Na ninakukumbusha tu mtazamaji wa Truth Media, siku kadhaa nyuma tulipiga story na Baby Madaha.
Na ni watu tofauti. Paula bado ni mtoto, ina maana yuko kwenye foolish age, ndo anaenda kwenye, yani yuko kwenye teenager. Sijui mtamu kama sukari. Lol, akija na huyu Paula, wanamuita Paula Sakshule.
Moja kati ya watu ambao wamewalenga ni Baby Madaha, kwa sababu ni mmoja wa mtu ambaye aliongea kauli kama hiyo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kupitia hapa hapa Truth Media tulipiga na interview, akazungumzia issue hiyo. Wewe comments yako ni nini kuhusiana na jambo hili? Endelea kubaki na sisi Truth Media, ili mradi kuhakikisha unapata zile updates zote ambazo zinaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Until next time, bye bye.